Wangu hapo ndipo ninapokupenda. Unajua kujihendo.
Umefurahi mwenyewe jamani.
Ah, tena mie mashallah, najisikia raha mwenyewe. Halo, yani kwa kweli yani sikukosea kupata mwanamke kama wewe.
Tulia basi kwanza hivi nifunge.
Basi nifunge kidogo kidogo basi, sinajua tena au nijifungie kidogo. Yaani najisikia raha, eh? Si unaona mwenyewe sasa? Hapo sasa. Pole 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 pole. Wa.
Naona majasho.
Sasa mtoto afya ulionipa mwenyewe sasa, mtoto wa kimama. Wewe bwana, wewe mtoto bwana umeumbika bwana. Ndio maana hata Mungu akukosea kunipatia mtoto mzuri kama wewe.
What?
Nifanye vitu vyangu maskini. Hapo sasa. Hapa tena.
Afu nimekumbuka mume wangu.
Kitu gani tena?
Wewe acha. Kuna kitu nimekumbuka. Huu mtaa mimi nimeuchoka na umenishinda.
Shaza sasa. Sasa umeuchoka vipi sasa? Kuna shida gani? Eh?
Yaani vi, si unanielewa, si unielewi. Yaani sidhani kama unanielewa. Yaani namaanisha kwamba umtaa nimeuchoka, umenichoka na nimeushindwa.
Aya. Sasa tulikuwa tumetoka naye tunacheka pamoja, unasema umebadilika, unasema umeuchoka.
Si ndio nimekumbuka sasa hivi?
Sasa umekuchoka, hii nyumba ina miaka 15 mimi nimejenga hapo, unasema nimekuchoka. Mimi kuna shida gani? Kwanza kuna nini kilichotokea? Hebu nini kilichokutokea mpaka unasema nimechoka, nimechoka. Kitu gani? Eh? Sasa unasema mpaka nimeanza kutusikia nani?
Yaani nikwambia kitu mume wangu ambacho labda wewe ukijui na hata ukija kujua utaumia kuliko hata mimi nilivyoumia. Wewe si unanipenda? Na kwanza mimi niangalie kuanzia juu mpaka chini.
Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri.
Nilivyo. Mzuri eh?
Asante.
Sasa nisikilize kinachokuja. Huu mtaa kuna watu wana tabia mbaya.
Tabia za kwao bwana, wewe inakusunia familia yetu sasa. Wewe mimi nakwambia hapa tu nyumbani, ndio tunaishi hapa. Mimi naenda kutafuta sasa hivi.
Tabia za kwao. Je, wanapokuja kuchungulia watu bafuni, tabia za kwao? Kuna watu wanachungulia bafuni nikienda.
Ah, wewe. Acha kunyo. Wewe kabisa watu wanakuja kukuchungulia bafuni.
Kila nikienda kuoga, nikienda kukojoa, nikienda kupuu, wanaja kuchungulia.
Ah. Mama yangu eh.
Na siwezi kwenda kumkimbiza kwa sababu nakuwa sijavaa nguo. Nipo uchi, nitamkimbiza vipi? Namwacha anaenda. Na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili.
Maana yaani wewe ukienda kuoga watu fika wanakuchungulia. Hii tabia imeanza lini mtaani kwetu? Sasa sikiliza, mimi hapa sinaga sawala mtume. Sinaga ile ya kusema sijui kitu gani kitu gani kitu gani. Mimi ni shahada shabab. Yaani muda wote naweza kubadilika nikawa nani? Sasa sikiliza, kalete kanga. Kalete kanga.
Sasa kanga ya nini mume wangu?
Kanga nini? Mimi nakwambia mimi naelewa hapo mtaa watu wananijua. Mimi ni ndio kile wa makilili, yaani duniani nzima wanajua. Hawajawahi kunichezea hata siku moja. Nataka wewe kalete kanga uone hapa mambo yanavyoenda. Mke wangu mimi yaani anachunguliwa huku. Ah, we hivi viatu sasa nitaviacha kwanza leo kazini siendi. Kazi leo hapa lazima niharibu. Wewe fanya haraka, fanya haraka basi. Kwanza nataka tena nijisikie kama vile nani bana. Bado. Ah.
Naleta hii hapa.
Sasa nini wale mshadi kwa mzuka hapa?
Ai.
Sasa sikiliza. Nisubiri hapa. Nataka nikafanye vitu vyangu, nataka wajue kama mtaa huu kuna wazee ambao tulishawahi kuwa makonkodi. Sawa? Tukaeleweka eleweka na wakajua kwamba hey, kweli hapa pana watu ambao hawatikisiki wala hawaguswi. Sawa? Nisubiri.
Kwa unaenda wapi?
Wewe nisubiri. Wana nichukuliaje? Hey, muone kwanza. Mimi naja kwa mimi leo hapa takoma. Hamna kitu hapa kinachowezekana. Haraka haraka mtu anakuja kuchungulia bila kujua sio wengine kwamba tulikotokea, yaani huko tulikotokea huko. Tumeshaua watu zaidi ya 100, 500. Unaona bwana? Kwanza hivi. Hivi hapa.
Ha.
Sasa hapa aguse ataona mke wangu anachunguliwa. Tangu lini mke wangu anachunguliwa? Wewe tayari tulishaweka kule. Nishamaliza kule. Hadi ukifika tu pale za kazi tu. Sawa? Sikiliza. Kazi hiyo niachie mimi.
Sasa ile kanga umeenda kuweka pale maana yake ni?
Ha. Nimeshaweka pale nakwambia ule pale yani ni bonge la mtego.
Ha?
Hii, wewe hujui. Fimbo yangu. Fimbo yangu. Hii hapa, hii hapa. Sasa tunajificha hapa hapa hapa. Sawa? Mpaka akitokea tu. Mama. Leo utaona mwenye kaa. Tujifiche hapa.
Sasa mbona unakaa kinyonge nyonge na wewe?
Ah, mimi nashangaa kwa sababu gani wewe yaani
Tuje pita tuangalie anakotokea sasa.
Ah, yaani kwa hiyo tumwangalia na sawa.
Hii sasa una shiro ni tena. Sasa lakini kimya sasa. Sasa hiyo ndio huyu eh.
Ndio huyo huyo anachungulia.
Basi kwa poa.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video hizi, na hakikisha unagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila video inapo upload.